Kuelekea kilele cha maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani ambapo kitaifa yatafanyika huko mkoani Arusha tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2025. Leo ikiwa ni tarehe 3 ya mwezi wa 3 mwaka 2025, wanawake wanaofanya kazi katika mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF wamefanya matendo ya huruma kwa wametoa msaada katika vituo viwili ambavyo vinalea watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu na wale ambao hawana wazazi wakiwa wanalelewa katika vituo hivyo. Kituo cha kwanza ambacho walifika na kutoa msaada huo, makao ya taifa ya watoto Kikombo, na kituo cha pili kikiwa ni Missionaries of Charity kilichopo Hombolo. Na hapa wanaeleza zaidi dhamira yao ya wao kuja kusaidia watoto hawa.
Watumishi wanawake wa Mfuko wa Taifa Bima ya Afya, tumekuja katika kituo hiki kwa ajili ya kutoa sadaka zetu ambazo tumezikusanya kwa watumishi wote wanaume na wanawake. Tumeona ni vyema kuja kutoa sadaka hii kwa watoto hawa wahitaji, ikiwa pia ni juhudi za kuunga mkono serikali, lakini pia kuwagusa na hawa watoto ambao pia ingempendeza Mungu wangeishi katika mazingira mazuri.
Vitu ambavyo tumevileta hapa sio kama tumechukua hela za wanachama, kwa maana michango ya wanachama. Watumishi wote wa Mfuko wa Taifa Bima ya Afya wametoa fedha zao baada ya kuona kwamba na baada ya kuhamasishwa na kiongozi wetu, kwa maana mkurugenzi mkuu wa Taifa Bima ya Afya, kwamba kuna haja sasa katika mwaka huu wanawake tukaja katika kituo hiki cha makao ya kulea watoto ya taifa, na tumekuja na vitu mbalimbali, na naamini kwamba tuliwashirikisha na tukapata mahitaji yenu. Kama ulivyosema kwamba mna watoto 186 kwa sasa nao katika umri mbalimbali. Kwa hiyo tumekuja na vitu vya kuwasaidia kama sabuni za kufulia, sabuni za kuogea, lakini pia miswaki, lakini pia mmeeleza kwamba watoto hao wanasoma. Kwa hiyo pia tumeleta vitu ambavyo vitawasaidia katika mambo ya kusoma, penseli, kalamu, madaftari, ili kuweza kuwasaidia kuendelea katika kujiendeleza kielimu. Kwa hiyo naomba pia nichukue nafasi hii kutoa rai sasa kwa wananchi wote wakiwemo kina mama wanaotusikiliza katika maeneo mbalimbali, wajiunge na Mfuko wa Taifa Bima ya Afya. Lakini hapa sasa nasisitiza kwamba hichi kituo kina watoto 186 na mwezeshaji hapa amesema kwamba wanaotakiwa kuwasaidia ni sisi wananchi. Kwa hiyo nilikuwa pia natoa rai kwa wananchi kwamba kuweza kuwasaidia sio kituo hiki tu, kuweza kuwalipia watoto hawa. Na kwa sasa hivi NHIF tuna product ya watoto ambayo kwa mtoto mmoja mmoja unalipia 150,000 unapata huduma mwaka mzima. Lakini kwa watoto ambao wanasajiliwa kwenye makundi mbalimbali, kwa mfano watoto wa 186 wa Kikombo, akitokea mfadhili aidha mmoja ama wawili, ama akitokea mtoto kuwalipia, atawalipia 50,400 kwa mwaka. Watoto watatibiwa kwenye vituo vyote vilivyosajiliwa ambavyo vinazidi 10,000 mpaka sasa hivi. Vituo vya serikali, vituo binafsi, vituo vya mashirika ya dini. Kwa hiyo sisi kama kina mama tunajua kwamba mtoto akipata changamoto nyumbani ya kiafya inavyokuwa ni changamoto kubwa, kwa sababu hata amani ya nyumba inapotea, kwa sababu lazima mtoto akiwa na afya, hata ukienda kazini unakuwa na amani. Kwa hiyo tunaamini pia watoto walioko hapa, kwa nyinyi ambao mmechukua jukumu hilo la kuwalea, wanapokuwa na kadi za bima mnakuwa mna uhakika kwamba ikitokea kikohozi, ikitokea mafua, ikitokea na homa, mnajua kabisa kwamba mnampeleka wapi, kituo gani kilicho karibu na anapata matibabu.
Nipo hapa kwa niaba ya meneja wa makao kwa ajili ya kupokea hizi zawadi ambazo tumeletewa na akina mama kutoka NHIF. Kipekee sana tupende kuwashukuru, tuwashukuru kwa niaba yetu sisi walezi, kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya watoto wetu. Hichi mlichokileta ni kitu kikubwa sana sana, ila ni waombeni kwa pale mlipotoa, sisi hatuna uwezo wa kukirudisha kwa moja kwa moja, tutawaombea muweze kubarikiwa kwa kila mmoja pale alipotoa, basi Mungu akajaze tena, ili na kesho muweze kutukumbuka, kwa sababu hawa watoto wetu tumaini lao la mwisho ni sisi. Yaani ingekuwa ni story ya porini tunasema the last hope. Umeona? Kwa hiyo the last hope ya hawa watoto ipo kwetu sisi, na tukumbuke hawa watoto haizai serikali, wametokea katika familia zetu. Kwa hiyo unaweza ukakuta sio mtoto wako, ni mtoto wa mjomba, ni mtoto wa shangazi, ni mtoto wa jirani, au pengine ni mtoto wa mpangaji wako. Mpangaji wako anatoka Songea, amepanga Dodoma, lakini mtoto ametoka Songea, yuko hapa. Kwa hiyo unapokuja kuleta, kumbuka unamsaidia mtoto wa Kitanzania, unamsaidia ndugu yako ambaye kesho na kesho kutwa atakuja kuihudumia hii nchi na kuifanya liendelee kuwa taifa bora kabisa duniani. Asanteni sana, tuwatakie safari njema, mkawasalimie na muwashukuru wote walioweza kutoa. Tunaamini kuna wengine hawajaweza kufika, lakini tunawakaribisha muendelee kututembelea, kwa sababu ujio wenu, hata msipokuja na vitu, sisi kutembelewa na watu inatutia faraja kwamba kumbe na sisi tunakumbukwa tulipo na kazi yetu inaonekana tunaifanya. Asante.
Naitwa Ashel Faustin, ni kaimu mwenyekiti kamati ya wanawake Mfuko wa Taifa Bima ya Afya. Kuelekea maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, mfuko nao umeamua kuambatana na wanawake wengine duniani kufanya matendo ya hisani, na kwa mwaka huu 2025 tumetembelea vituo viwili. Tumetembelea kituo kikuu cha taifa cha Kikombo cha watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi, lakini pia tumepata nafasi ya kuja katika makao ya kulea wazee pamoja na watoto yaliyoko hapa Hombolo. Ni tunamshukuru Mungu kwa nafasi hii ya pekee ambayo tumeweza kukusanya sadaka zetu pia kwa kupitia watumishi wanawake na wanaume wa Mfuko wa Taifa Bima ya Afya. Tumeweza kununua mahitaji kama haya ambayo tumeweza kuwasilisha hapa. Tunaguswa kama watumishi wanawake, tunaguswa kama walezi, kama wazazi kukumbuka hizi familia kwa sababu zipo katika mazingira ambayo si mazuri. Kwa hivyo tumeamua kufanya jambo hili kwa pamoja ili tuweze kugusa maisha yao ya kila mmoja. Tunamshukuru kiongozi wetu, mkurugenzi wetu Dr. Irene Isaka kwa kutupa pia nafasi hii ya sisi wanawake wa mfuko kuweza kushiriki tukio hili na kutoa sadaka hili au matendo haya ya huruma katika jamii hizi. Tunashukuru sana.
Unaongelea
Kama wanawake wa Mfuko wa Taifa Bima ya Afya, tunazidi kuwakumbusha wananchi wote, wanawake wote wanapokuwa wanaadhimisha maadhimisho haya ya kilele cha siku ya wanawake duniani, ni vyema wakagusa jamii, kukumbuka familia zingine ambazo zinaishi katika mazingira kama haya, katika hizi nyumba, katika haya makao. Ni tunagusa, tunarudisha katika jamii pia kwa kile ambacho Mungu ametubariki pia.
Temba ni mkurugenzi wa fedha Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Tumekuja leo katika kituo hiki cha kulea watoto lakini pia na wazee, baada ya kuona kwamba katika mwezi wetu huu ambao tunasherehekea wanawake, siku ya wanawake duniani, ni vyema tukagusa makundi maalum, kwa sababu tunajua kwamba makundi maalum yana uhitaji zaidi ya yale makundi ambayo ya kawaida. Kwa hiyo tumetembea vituo viwili, na kituo hiki ambacho tupo kwa sasa ni kituo cha Hombolo ambacho kinalea wazee lakini pia na watoto. Tumekuja na vitu mbalimbali, na vitu hivi tumevipata kupitia watumishi wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya kwa kuchanga ili kuweza kugusa makundi haya. Kwa hiyo tumekuja na nguo, tumekuja na sabuni, tumekuja na mchele, tumekuja pia na mafuta ili kuwasaidia katika kuendeleza maisha yao hapa. Na ni wito wetu sisi kama Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya kwa makundi mengine yote, akina mama, akina baba na Watanzania kwa ujumla wetu, kugusa makundi haya muhimu. Kwa sababu sisi kama bima ya afya pia, akipatikana mtu ambaye anawakatia bima ya afya inakuwa ni kitu cha msingi sana, kwa sababu wanakuwa na uhakika wa matibabu. Kwa hiyo nitoe rai kwa wanawake wote Tanzania kwenda katika vituo mbalimbali, lakini pia kuwapelekea mahitaji, lakini pia kuwakatia bima ya afya. Tunashukuru sana.
Tunashukuru sana kwa kuja kwenye kituo cha Mother Teresa ambacho tunafanya kazi ya Mungu, na pia ni Mungu ametuita kuja kufanya kazi yake hapa, na tunashukuru kwa kazi ambayo ametuitia. Tunajitahidi kufanya hii kazi ya Mungu. Na ya pili, tunajua ya kwamba tunashukuru kwa nyie mmekuja kututembelea. Tunajua ni Mungu pia amewaelekeza mmekuja hapa kusalimia sisi pia. Wanasema wageni wakija usifunge mlango, wanasema ni ufungue mlango kila wakati. Sasa ndio maana tunafungua geti yetu. Mtu yoyote akija ana shida gani anaingia, hata kama anaomba, anatembea na nini na kiti nini, hata miguu hana miguu anakuja. Hii ni nyumba za
Sisi tumekusikia kuwa unaongea kukanya mabinti ambao wanatupa watoto.
yeah.
Je, una neno gani kuwafikishia ujumbe wale wanaofanya vitendo kama hivyo?
Kwa mimi nimeona tunajaribu kufanya kazi, nimesema ya Mungu, lakini tunajua kuna mabinti ambayo wanatupa watoto. Hii hawa watoto ni wa Mungu.
sio wa kwetu, na ni Mungu ametupatia watoto. Kwa nia yangu ninasema ya kwamba, kwa nia yangu ninasema tafadhali, kama unaona hujiwezi, unataka mtoto, unataka msaada, uje hapa tutakusaidia, lakini usitupe mtoto.
Tunaomba tutajie majina yako tafadhali.
Kwa jina langu ninaitwa Sister Mary.
Mary nani?
Tunaitwa Sister Mary na Sister wa Missionaries of Charity, Mother Teresa Sisters tunaitwa hivyo. Kwa sababu sisi tumeingia kwenye shirika, hatuwezi kusema majina yetu ya nyumbani sasa. Yeah. Sasa tumeitwa kufanya kazi yake, tunajitolea kwa kazi yake. Pia tunaenda nje, tunaona shida, wana shida wengi nje, lakini ile shida tunakuja tunawaombea wengine, tunaona wanabadilika. Wengine wametawanyika kwenye familia, watoto wametawanyika, lakini baadaye tunawarudisha. Ya, tunajaribu kuangalia watoto waende shule, wa nyumbani, familia ikoje, kama haiendani tunajaribu kuileta karibu. Ya, katika mawazo yetu na sala zetu na kila kitu ambacho tunazifanya tunajitolea.
Asante sister.
Asante.